Kadhaa kujeruhiwa katika ajali ya barabarani kwenye mzunguko wa Eveready kwenye barabara kuu ya Nakuru-Eldoret. Saba hao waliokuwa kwenye gari la umma PSV waliokuwa wakisafiri kuelekea Nakuru wakati trela ilipopoteza mwelekeo na kugonga matatu hiyo. Majeruhi kwa sasa wanaendelea kupata nafuu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru. Chichi Josephine anatueleza mengi zaidi.
Mabaki yanachora taswira ya uzito wa ajali hiyo iliyotokea mapema Jumapili. Matatu hii inasemekana kugongwa kwa nyuma na trela iliyokuwa imebeba mahindi na kuburutwa kwa umbali baada ya kudaiwa kusimama eneo ambalo halifai.
Toka Ngata Bridge hadi hapa, this is a hot spot, black spot place, lakini hawaelewi eh? Sasa sisi tunashindwa, tutazidi tu kukufa kila saa tunakufa.
Inadaiwa kwamba matatu hiyo ilikuwa imesimamishwa na polisi wa trafiki waliodaiwa kuchukua rushwa, swala ambalo halikuwafurahisha wenyeji.
Hii gari ilikuwa imesimamishwa na maaskari, askari wakakuwa wanachukua hongo. Hiyo harakati wanachukua, hii gari ikatoka juu ya mahindi, hii transit. After itoka juu ilipiga honi mingi sana. So from there ndio ilishika hiyo Nissan ikararua pande moja. Wenye walikuwa ndani, sisi ndio tumewaokoa, tumewaweka kwa nini, skeja imewapeleka mocha.
Saa 12 napata maaskari wamesimama hapa na hakuna kenye wanafanya, kazi ni kuchukua hongo.
Akithibitisha kisa hicho, hata hivyo, OCPD wa Nakuru Magharibi Francis Wahome anasema kuwa ajali hiyo iliyotokea katika mzunguko wa Eveready kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret ilisababishwa na breki za trela hiyo kufeli.
Asubuhi kuna lori moja ambayo ilikuwa imebeba mizigo na ikawa imekuja kwa mwendo wa kasi, na kuna mahali kwa hiyo barabara kabla hujafika kwa roundabout kuna rubble strips, so huwa inalazimisha magari kwenda kwa upole. So kuna matatu ambayo ilikuwa ina negotiate those rubble strips, na kwa bahati mbaya ile lori kwa sababu ilikuwa imekuja kwa kasi ikaweza kugonga ile matatu kutoka nyuma, na ni pole sana kwa sababu tumeweza kupoteza maisha.
Kwa wakati mmoja, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kutawanya baadhi ya wakazi waliotumia fursa hiyo na kujaribu kuiba mahindi yaliyokuwa yametawanyika. Naibu msimamizi wa matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5 Emmanuel Sinei alisema walipokea majeruhi 19 katika kituo hicho kutoka eneo la ajali. Saba kati yao walikuwa wamekufa huku wengine 12 wakipata majeraha mabaya.
A total of 19 casualties who've arrived at our hospital.
Majeruhi wanaendelea kupata afueni katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru huku miili ikihamishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Nakuru.
Seven of those were fatalities that occurred at the site and who the bodies have been transferred to our morgue.
Ajali hiyo sasa imepelekea idadi ya waliofariki katika ajali za barabarani msimu huu wa Krismasi kufikia 37 na kufikisha 4246 idadi ya waliofariki kutokana na ajali za barabarani mwaka huu. Chichi Josephine, TV47.